Shangaa saa hizi hapa.
Hapa mradi. Yangu mbili
Sasa twendeni. Gari lishapita.
Mbali.
Asipite.
Baba,
Jamii langu mpana. Kile cha Shakuru jana kidogo kimpita na tabu.
Maana yake ni kule nyumbani, kumbe si hapa.
Na ndio hivyo, lakini haipiti hapa. Labda nigeuke na kule kama kuna njia.
Kule hakuna.
Na hapa haipiti.
Ndani yako. Sisi yarudi leo chini. Asibudi.
Naye kafiri anakuja kusimama hapa.
Asibudi.
Ngoja huyu sasa.
Sisi yarudi.
Kuna hafla kubwa hapa. Tukakesha hapa Maulidi.
Ya madrasa.
Mbinguni. Baba, na tufanye watoto. Baba, tufanye watoto.
Siku hizi hakuna tena watoto hapa.
Watoto X X X. Mwana. Baba, inanifungua X X X X X.
Piga huko, piga huko. Oh, tutasali kabisa na sisi. Alasri tayari eh?
Mimi sahau.
Wanasaidia gari wananiendeshe.
Mimi Captain P. Sasa wewe Captain P. Takupiga.
Haya ndio maneno ya Uislamu. Mtu akisema namna hiyo huwa ashakuwa Muislamu. Kwa hivyo mkimpata mtu njiani, mkiwa mmekuwa wakubwa, akiwa pia ataka kuingia Uislamu, Mwambie aseme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashaingia Uislamu. Kwa hivyo utaka mfanye bidii musome, au sio ustadhi?
Naam, sawa.
Njoo hapa. Usingine viatu. Njoo huko.
Fadhil, utasoma wewe? Hajui kusoma.
Bado nijui.
Piga bismillah.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin. Naam, swala ndio nguzo ya dini. Ustadh, ma shufna thamara hadha, hatujaona matunda kwako.
Naam. Ndio mwanzo mwezi mmoja.
Kama muda mwezi hatuwezi kulaumu.
Kuna maslahi.
Inna linsana khuliqa ajula.
Na pale mwambie bana anza sawa sasa. Kama
Hakika
muda
ya hadi watakoweza kutamka shahada.
Sallu ala nabi.
Naam, sallam alayhi.
Mapushi gani juu unapita kwenye mchanga
Tuende tukaona na wazee. Alu tunaona تكلم مع الشياب.
Ah, tamam.
Ha?
Tamam.
Neno mahuja.
Wasaa ni mji wenu huno. Sisi tumekuja kwa maombi ya mwalimu huyu na mwalimu wetu wa Kibiboni kuja kuangalia wa kusoma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumleta Mtume Muhammad, kitu cha kwanza aliambiwa iqra, na wenye lugha wametuambia iqra imekuja kwa majhul, hakijulikani chenye kusomwa, yaani ni kile chenye kusomwa kisomwe, ndio imekuja maana ya iqra. Na pia kuna ubaiti katika Zubadu yatuambia wa kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudun la tuqbal, yaani ukiwa wewe utafanya ibada na ibada ile huelewi namna ya kuifanya, basi haikubaliwi. Kwa sababu kama sisi tumeambiwa tuna vipindi zitano kuswali. Kuswali sio kuinama na kuinuka tu, kuna nguzo zake, kuna sura zake. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la salata liman la fatiha la, kama mtu hajui kusoma surati al-Fatiha hana swala. Na leo sisi tunakuja kuswali, surati al-Fatiha yetu ina taabu. Kwa hivyo kama ukisoma katika fiqhi wanaeleza tajwidi ile surati Fatiha ina mada ngapi na shadda ngapi na nini na nini. Leo sitoja tosali tu, hatujijui ile swala makubuli au si makubuli, kwa sababu hatuifanyi kulingana vile itakanavyo. Na haya yote yanatokana na kusoma. Watoto wetu tukiwafanzia bidii ya kusoma, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa taalimu akaweza kufahamu dini. Ama tumekuja kuona na msikiti, tumesali pamoja na chairman ya? Mzee huyo mzee wa mji, tumesali pamoja na mzee wa mji. Namuuliza msikiti wavuja, anaambia hauvuji, ni mwembe, maji ya chuka tu. Kwa hivyo na mwalimu huyu aeleza mengi yahitajika, ima nkuvunda la mbali tukajenga mngine au tukaufanya repair huno. Mwalimu sasa yuko hapa msikitini mwezi mmoja somesha hapa, muda hajafika muda mrefu. Nyinyi wazazi wa hapa mfanye bidii, ikiwa mwalimu ataendelea, watoto waletwe kwa wingi. Yani alhasil mahitaji pahali hapa ni mengi sana. Hata firasha ya msikiti tumeona ya kusikitisha sana. Shaabani firasha yenyewe matandishi yani yako katika hali ya kusikitisha. Na hapa mwezi tunaokutusonga sasa ni mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, kisima kiko pale. Lao kwamba moto huu umepatikana transformer, tungeweza kuleta maji, tukaleta mashini, maji yakawa matawadha kama Mombasa. Lakini sasa ikawa hakuna moto, mambo haya hayafanyiki, sababu sisi tumejenga pale Kibiboni na tangi tumeleta mpaka leo limekaa, kwa Sababu moto haujaja. Kwa hivyo kuna juhudi nyingi zahitajika hapa pahali paimarike Kiislamu. Manake sisi si watu wa siasa, ni watu wa dawa.
Insha Allah.
Maana ya dawa ni kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuangalia ndugu zetu kama nyinyi kuna unyonge aina fulani, tuweze kusaidia ule unyonge, kushirikiana ile jambo liwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia ndani ya Qur'ani, wataawanu ala albirri wala taawanu ala alithmi waludwan.
Wal udwan.
Haya ni maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuamrisha sisi tusaidiane katika mambo ya kheri kama haya, na hakuna kama jambo la kheri kama zaidi ya hili, kupata pahali pazuri pa muabudu Mola wenu. Lakini kabla sijamaliza, ningependa kusikia mwalimu naye maoni yake mbele yenu, hasa tupate kutufungua mashikio yetu yani. Tafadhali ya ustadhi.
No, no, don't touch, don't touch. Don't touch, nimefunga.
Kwanza tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yetu ambayo tuli na kilio chetu Mwenyezi Mungu amekisikia,
Don't touch, don't touch. Nimefunga. Nimefunga. Haya. Haya.
wageni wetu wamefika, na nafikiri baada ya kuwaeleza taarifa hii,
Harekesha. Haya, hapo.
kwa masikitiko yenu na hamu yenu, saa 4 watu walikuwa washafika tayari hapa.
Masha.
Kwa hiyo na mimi nilipofika masaa ya dhuhuri, wallahi nikaona kwamba watu wa Wasaa wana haja na kweli wanataka kusaidiwa, na alhamdulillah nikazungumza community pamoja na chamani wao kwa bwana Saidi Nasir ndio chamani hapa.
Baba, baba nani?
Kwa hiyo naona kabla sijazungumza lolote, labda nimpe nafasi yeye azungumze kama inshallah.
Tafadhali, tafadhali.
Tafadhali bwana Said.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe bwana, kabla hujazungumza tunakuomba kukujua ni chairman wa msikiti au chairman village?
Mimi ni chairman wa msikiti, naitwa Saidi Nasir Chonga.
Sawa, na jina Said Nasir Chonga. Na
Songa.
Chonga.
Chonga. Kwanza twashukuru Mwenyezi Mungu kwa Ustadhi Abduli alipotembelea hapa msikitini, akaona matatizo ya hapa msikitini jinsi yalivyo, nafsi yake ikajenga sana hofu, akauliza masahala. Nafikiri watu hawakutaka kumficha, tukamwambia tuna shida zito hapa. Kwanza madrasa imesimama kwa muda mrefu, watoto sasa hivi wanazurura zurura, mwalimu hatuna, tukipata mwalimu uwezo wa kulipa hatuna, pengine watu 10 watano walipe, lakini wengi wao hawalipi. Mwalimu kustamili ni shida, naenda. Ustadhi akusema chochote kizito, akasema mimi ninataka nitafute mwalimu nilete watoto, mimi nami wacha nimuombe Mwenyezi Mungu niangalie kama tutapata ndugu zetu Waislamu waje watusaidie hapa. Na kweli Ustadhi Abdalla amezunguka zunguka kama wiki mbili, akaja akatuelezea kwamba zamani nilipitia kwa ndugu yetu Muislamu mwingine, akazungumza haya maneno na majibu yake amesema insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia yeye atafika hapa pia aje aone mwenyewe na macho yake hali iliyo hapa. Nafikiri ustadhi jana amefika hapa kwetu kama salati al-asr, akatuambia yule bwana aliyesema Mwenyezi Mungu akijalia kesho atafika hapa. Nafikiri mimi nikazungukia wananchi kawaelezea, tukafika hapa saa 4 sisi tuko hapa, na ustadhi baada ya adhuhuri naye pia akafika hapa akasema msiwe na shida, tumewasiliana. Akasema Mwenyezi Mungu akijalia watafika, tuwe na subra tu.
Na kweli tumekuwa na subira, na kweli Mwenyezi Mungu pia amewawezesha na mkafika. Twashukuru alhamdulillah. Shida zetu sizo zile za kificho, zinaonekana hata ukiangalia hapa ama mkiangalia hapa mnaziona. Msikiti ushakuwa kama mwembe, si msikiti ule ambao unajua kama mvua hata ikinyesha una uwezo wa kukaa ukatulia ukaomba Mwenyezi Mungu vizuri. Vikalio vile pia ulivyoviona ni hivyo hivyo. Twashukuru maji yako karibu, lakini sasa hali ya msikiti ni hii, hali ya madarasa. Yule bwana tulivyoambiwa na Ustadh Abdalla tukamtafuta, akasema sawa, mimi nitakuja pia. Ni haki watoto wakupata kumjua Mwenyezi Mungu ni kheri kubwa. Tuko naye hapa, ingapo wale watoto walio pale wale wadogo wadogo ambao shule hawaendi saa 8, wanaenda asubuhi. Wale wa kuvutavuta ama wale wakubwa wao wanaenda asubuhi na saa 8. Kwa siku ya Jumamosi na Jumapili ndio huwa wako hapa. Kwa hivyo sisi watu wa hapa Wasaa, wageni wetu, Waislamu wenzetu, hali zetu ni hizi. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyozungumza chairman, kweli wiki kama mwezi mmoja tulikuwa katika kile kundi chetu cha dawa, ambao kikundi hiki tumekusudia kila siku ya Ijumaa tunatembea misikiti mbalimbali. Basi alhamdulillah, huu ndio Uislamu. Mbali na kutembea, tunaangalia ahwal. Wenzetu wanaswali ya dhuhuri wangapi, wenzetu wanaswali asri wangapi, na kama hawaswali kuna sababu gani? Ndio tukachambua hizi sababu zilizokuwa. Ikafikia mahali ikawa paka Ijumaa pia haiswaliwi hapa Wasaa. Akamwambia huo ni msiba mkubwa sana kwanza, kwa sababu kutoka hapa mpaka Mwachande, kutoka hapa mpaka Kigombero, mpaka Kivuleni, hizo ni distance, yani ni sehemu ndefu sana, kiasi ya kwa nini Ijumaa ikosekane? Ndio nikaelezwa kwamba tatizo kubwa, hakuna mwalimu wa kuswalisha Ijumaa wala hakuna mwalimu wa kusomesha madrasa. Haya, kuna kipindi nilipita nikaona watoto wengi wengi zaidi hao ni wachache sana, zaidi ya 100 na ilikuwa ni wangapi wanachama?
100 226.
226 wale watoto niliowaona hapa. Kawaambia ile hasara kubwa, watoto 226, hata kama tutapata walimu zaidi ya 10, watano hatuwezi kupata ndani ya Wasaa. Sasa ikiwa tumewaacha hivyo, matokeo yetu tunatarajia nini baada ya miaka miwili mitano ijayo? Kawaambia hii ni hasara kubwa. So ni sisi tushikane kama wazazi, inshallah dua zetu zikiwa pamoja, ndio wafadhili nao wataweza kuja kutusaidia ili tuweze kuendesha nini gurudumu hili. Alhamdulillah, wazee wale tukakubaliana nao, tukafikiana, ndio nikakufikia hapa kwa mzee. Alhamdulillah, kauli aliyonizungumzia kusema insha Allah, Mungu akipenda, baada ya Januari, na Januari haijaisha, mimi nitakuwa nimefika ile eneo la Wasaa, na hakuna mgeni mwingine, ni shekhe wetu tunamuita Sheikh Fadhl Abbas, ndio huyo ametufikia leo sehemu yetu hii ya Wasaa. Sasa ni sisi tushikamane naye, tumuonyeshe nia yetu na uwezo wetu wa kuendesha huu Uislamu. Nafikiri ameona watoto vile, wale watoto na imani namna ninavyomjua, ingekuwa kila mmoja angekula pesa pale, lakini haya ngoko some suratul Fatiha, nizungumza lugha kidogo hapo
Sawa,
ikawa ni msiba, akangoka na chairi tu era na chosi chana pesa namanya yumze, akangoka na chairi tu suratul Fatiha na qul a'udhu birabbin nas. Unaona? Sasa najua ingekuwa ni hapo kwangu saa hii kila mmoja ingekuwa inamwagika tu. Nini? Ni ile ghera kwamba watoto tumewatupa. Sasa tungezienda zaidi, kwanza angezungumza mambo mengine ya huko misituni. Sasa ni nini? Sisi wazazi tuwe na ghera kwamba hiki chombo lazima tuwe tayari tuendeshe hii kazi ya Allah, hii kazi ya Mwenyezi Mungu iendelee, watoto wetu wasome dini yao ili iwe manufaa duniani na kesho akhera. Wafadhili kama hawa kazi yetu ni lakini sasa wafadhili hata ukiletwa ikiwa watoto wetu hatuko tayari kuwaleta, watasaidia kweli?
Haiwezi, haiwezi.
Eh? Isije kawa ni leo siku ya kwanza labda tuonyeshe kwamba watoto watasoma na sisi pia tutaswali, alafu baadaye alafu yapotee.
Tuwaonyeshe kwamba tuko tayari na tuko tayari pamoja nao, na inshallah na imani Bwana Fadhil Almasi, kulingamana na maoni yangu, ule si msikiti wa kuwa ati tutengeneze kule juu, ikiwezekana ubadilisho mwingine kabisa inshallah, na najua Mwenyezi Mungu atatupa nguvu hiyo inshallah, kwa sababu tayari ile mianya inayoonekana wakati wote inaweza
Kwa kuvunjika.
kuvunjika. Kwa sasa tumefanya hasara nyingine, tumeingisha mabati mapya na huku chini tayari ndio kumeoza. Huu mchanga huu inataka kwenda ardhi ya chini zaidi, ndio at least uweze kustamili kwa huu mchanga ambao tuko nao. Na tayari baada ya kuzungumza nikasema, kwani hatuna vipaza sauti, hakuna speaker nini? Nafikiri chama akanielezea kwamba tuko na amplifier na tuko na speaker zipo, lakini sasa stima huwa tunatumia betri ya mtu. Leo wiki hii mmoja alete betri yake, wiki nyingine alete betri yake, ndio. Sasa ikiwa mmoja amejam, inaonekana kwamba hiyo mwezi mzima kutapatikana kipaza sauti. Kwa hiyo inshallah nikasema pia hili nitalizungumza kwa mdhamini, tukipata ile wanaita nini betri ya sola, iwe kila mara adhana zitapatikana, kwa sababu wengi wanatoka mbali, sehemu ni za mbali, lakini inshallah adhana zikipatikana tutakuwa ni wenye kuhudhuria karibu inshallah. Kwa hiyo kwa hayo machache, mwana Fadhil Abbas, kilio cha watu wa WASAA.
Tayeb.
Mara takallama inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nimefurahi kuja kuona ndugu zetu pamoja na ndugu yangu mkubwa yangu, yale ambayo yeye atazungumza yeye, sisi tuko naye pamoja. Ni hayo sina mengine.
Tayeb. Inshallah, kulingana na usemi tulosikia, hata tukirudi tauni huko tutakaa tushauriane, na inshallah nafikiri namba huyu bwana ninayo, na mwalimu wetu huyu hapa Watuliani tunayo, tutawasiliana nanyi kujua namna gani ya kufanya inshallah. Lakini kwa ufupi tulipoyaona pahali pasikitisha, yani pahitaji mwamko ili dini imarike yani. Na tufahamiane hii dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza mtume wake Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia la farqu baina al-arab wal-ajam illa bittaqwa. Hii dini si ya Mwarabu, ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akatwambia hakuna tofauti katika Uislamu kwa Mwarabu au kwa soko Mwarabu, tofauti iliyoko ya uchamungu. Ukijitolea kumcha Mola wako na kumsoma Mola wako, basi wewe unamshinda mwingine ambayo hafahamu kama wewe. Hii dini tunaisoma, kuna vitabu za hadithi alopokea wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu ambacho chategemewa ulimwengu mzima chaitwa Bukhari. Bukhari si Mwarabu, Tirmidhi si Mwarabu, Baihaqi si Mwarabu,
Isai.
Nisai si Mwarabu, na hawa wote ni wanazuoni wakubwa waliopokea hadithi. Kisha sisi kuna tauhid, tauhidi kubwa iliyoko ya Imamu Ghazali. Imamu Ghazali ana kitabu kinaitwa Ihya Ulumiddin. Ihya Ulumiddin ni kitabu kikubwa sana cha upande wa mambo ya kumjua Mungu na kujua kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujua ibada za Mwenyezi Mungu na kujua kuishi Uislamu. Alokitunga ni mtu wa Farsi, Mfursi, si Mwarabu.
Sio Mwarabu.
Kwa hivyo utaona dini nyingi, mambo mengi yamefanywa na sokuwa Waarabu. Kwa hivyo Mwarabu sio mwenye dini, Hii dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwarabu, ikaja Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, lakini wamekuja kuifahamu Qur'ani, wamekuja kupokea mahadithi za Mtume, wametufahamisha Uislamu. Ni watu ambao si Waarabu, na Waarabu wote wamepiga magoti kwa wao mpaka leo. Kila zitabu zinasomeshwa, Bukhari, vitabu vingine zote zinasomeshwa zatokana na watu hao, na wengi ni watu ambao si Waarabu. Kwa hivyo tukionekana kama hapa sisi, isije fikra tukaonekana wamekuja Waarabu watetea dini yao. Hii si dini ya Waarabu, Mwarabu hana dini.
طيب طيب ما شاء الله.
Hii ni dini ya Kiislamu ambayo amemtuma Mwenyezi Mungu, ametuambia, Mtume ametuambia inna akramakum indallahi, ni aya
Ya Mwenyezi Mungu.
آية
Aya
inna, Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia inna akramakum indallahi atqakum.
إن أكرمكم أتقاكم
Mungu mwenyewe amechagua akasema, hajali Mwarabu, hajali Mzungu, hajali Mwafrika, hajali kabila yoyote. Mtu muhimu kwa Mungu atqakum, ni yule anayemwogopa Mungu. Kuna sahaba mmoja aitwa Usama bin Harith au bin Zaid.
للزيت.
Zaidi.
Huyu Usama amelelewa na Mtume. Mtume alikimpenda sana Usama, mapenzi makubwa sana. Ubinadamu. Siku moja Usama akapambana na Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu ta'ala anhu. Usama akamwambia Bilal, naondoka ya Ibn Sud, kaa kando na mimi, wewe mtoto wa mtu mweusi. Wakati wa Mtume mambo hayo, Usama huyo amwambia Saidina Bilal. Saidina Bilal ni nani? Saidina Bilal, Mtume alipokwenda Miraji kumtembelea Mungu, alisikia nyayo za mtu atembea ndani ya pepo. Mtume akauliza, nani yule? Ni malaika au ni mtume? Akamwambia yule si malaika wala si mtume, yule ni mmoja katika umati wako aitwa Bilal. Bilal bin Rabah, Mwafrika kutoka Habash, Ethiopia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi duniani alipambana na Saidina Bilal. Akamwambia Bilali, vipi wewe umenitangulia mimi peponi? Mtume hajaenda, Bilali ashatangulia. Sasa huyu Usama alimwambia Bilali, ondoka wewe, mtoto wa mtu mweusi. Usama, Saidina Bilali akachukua maneno akapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, leo Usama amenambia mimi ondoka wewe, ni mtoto wa mtu mweusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba yote alokuwa ampenda Usama, na yeye ndio alomlea huyo Usama, Usama bin Zaid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Usama, wewe katika kichwa chako bado una nahwa za kijahilia, yani unao ule upotevu wa mwanzo ule wa ujinga wa kijahilia. Usama alipoambiwa maneno yale ameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alishtuka sana Usama, mimi yote haya kumbe mimi bado nina ujahilia. Na Maka jua lake, kama mtu alojaliwa kwenda, ni jua la ajabu. Basi yule Usama alichukua kichwa chake na uso wake akaulaza ardhi, kisha akamwambia Bilali, ndoo nikanyage, ili fikra hizi za ujinga nilonazo ziniondokee. Bilali hakumkanyaga, akamwambia nimekusamehe. Kwa hivyo umeona Uislamu hauna farki baina mweupe na Mwarabu na mtu kabila ingine. Muhimu ni mtu kujitolea kwa ibada na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio faida. Na kama nyinyi wazazi, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullukum ra'i Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi ni watunga. Wachunga ni wale mtu anaitunga mbuzi, ng'ombe, nini. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, Mtume atuambia sisi ni watunga kuchunga wale watoto wetu. Kullukum mas'ulun an ra'iya, Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza watoto wetu tumewafanyia nini, tumewafundisha nini. Ndio hiyo siku yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Hii ni Qur'ani. Mungu atueleza siku ya akhira mambo atakuwa mazito, hata baba atakuwa mkimbia mwanawe
Allahu Akbar.
na mtoto atajitolea, mwambia baba, ya Rabbi, usinilaumu mimi, mwanangu, babangu hakunifundisha dini, hakunifundisha lolote, mimi nimekuwa kama hayawani, sina nijualo.
Allah.
Mtoto atoaje? Likulli mri'in yawma idhin sha'nu yughni, mtoto atafuta kujitoa yeye ili yeye aokoke. Kwa hivyo, lakini kama sisi tumejaribu kuwafundisha watoto wetu, utamjibu mwambia la, nilikufundisha leo, usinielekeze mimi, makosa yako, mimi nilikufundisha. Kwa hivyo madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa pahali kama hapa, mwalimu umepatikana, watoto Mungu amekupa, fanyeni bidii wamjue Mola wao, iwe ni rasilimali.
Inshallah.
Kwa kumalizia, kuna kisa kimoja. Kuna baba mmoja alikufa akamwata mkewe, ana mimba ya miezi 2. Yule mkewe katika eda amelala, akamuona mumewe usingizini, yuko katika adhabu, adhibiwa akhira huko. Mkewe kamuuliza, mume wangu, mbona uko hivi? Akamwambia, makosa yangu niliyofanya kwa Mola wangu, hii ni rada. Basi yule mama akahuzunika sana, akazaa mtoto, mtoto wa kiume. Mtoto akamlea mtoto, ukifika miaka 7 akampeleka chuoni. Alipopeleka chuoni, mtoto akaanza kufundishwa bismillahir rahmanir rahim, akasomeshwa suratul Fatiha. Mtoto akahifadhi suratul Fatiha. Mama kilala muona yule baba pahali pazuri sana, akamwambia, wewe si nilikuona? Mama sasa muulize yule baba, si nilikuona wewe katika hali mbaya? Akamwambia, mke wangu, Mungu akujaze kheri, yule mwanangu ulipompeleka kufunzwa ile Qur'ani, kupata kuhifadhi surati Fatiha na sura na bismillah, Mungu ameniondolea adhabu zote.
Allah. Sala ala Muhammad.
Sallu ala nabi.
Ndio Mtume katuambia, idha mata ibnu adam inqata amalu, unapokufa amali zako ukatika.
Qata amaluhu.
Ukiwa waswali huwezi tena kuswali, ushakufa. Ukiwa ufunga huwezi tena kufunga. Ukiwa fanya la kheri yoyote huwezi tena kufanya, illa min thalatha. Lakini Mtume anasema kuna amali tatu hata kama umekufa haziondoki. Sadaqatu jaria ni kama hiyo, tukajenga msikiti, tukachimba kisima. Au ilmu yuntafau bihi, ni hawa walimu wanavyofundisha watoto, wale watoto wakinufaa, wakijua wao wanafungu kwa Mungu. Au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema. Sasa wewe mzee umejifundisha, umejitolea kumfundisha mwanao mpaka amejua dini yake, basi inshallah mtoto yule atakuwa ni manufaa kwako wewe katika akhira. Ndio au waladun salih yad'u lahu, ukipata yule mtoto mwema ambao atakuwa kila saa sema kuna dua ya adhani ile, mtu kisha kuadhiniwa kuna adhani, dua yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mukisikia adhani mukileta dua hini mumeipata shafaa yangu, nayo ni Allahumma rabba hadhihi dawati tama wa salati qaima ati sayyidina Muhammad alwasila walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wa ba'thuhu maqama mahmuda rabbi ighfir li.
هذا سيدنا محمد
Wengine wamemegeza hapa rabbi ighfir li waliwalidayya. Hapa ule baba anasema, ule mtoto anasema rabbi ighfir li, Mola nighfirlie mimi, waliwalidayya, na wazee wangu wawili. Kila baada ya adhani ule mtoto anakuombea dua, na huko akhira ulioko huko huwa umepata sahala kwa dua ile, kwa sababu Mnatuona sisi tunahangaika tutoka tutokako mpaka kufika huku, tunalolitafuta nini? Ni hiyo yad'u lahu, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku nyinyi mmeingia msikitini mmeswali, Mwenyezi Mungu pengine kwa rehma yake akatupa sisi maghfira kwa ajili ya nyinyi kuswali, kupata pahali pa kuswali. Kwa hivyo sote tutafuta kwa Mungu, hakuna mtu alotosheka, kila mmoja kwa Mungu ni muhtaji, na Mungu ndio mwenye aliye karimu. Basi inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
فيتبعون
Min alladhina yastami'una alqawla, tukiwe ni wale watu wenye kusikia yale maneno kisha yale maneno mazuri tukayafuata.
فيتبعون
Amina.
Mwenyezi Mungu atuwafikie katika mambo ya kheri, na inshallah katika haya mahitaji yenu kama vile nilivyoelezea, tutakwenda kushauriana na kukaa chini, halafu tuangalie jambo gani tutalilifanya na tutawajulisha inshallah. Lakini musikateni tamaa, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni karimu. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Fieni hapa
هنا كان يلعب.
جعلناكم
namshi
عرب.
المقصود الشبلاء من كل سوء إلى حضرة النور حبيب محمد.
آمين آمين.
الفاتحة.
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله
بسم الله
Rahmani Rahim.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
Dua.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
آمين. آمين. آمين.
ولك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك، يا أول أولين ويا آخر آخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على
آمين.
Bwana chairman wa msikiti,
وسلم.
Na kuna chairman pia wa kijiji.
nilikuwa nataka ushauri wako. Mathalan inshallah ikiwa tumeamua kujenga, ungependelea sehemu gani katika ardhi pa kujengwa?
Sawa. Hii sehemu kuanzia pale kwenye kisima nyuma yake kuja hivi, chote hichi ni kiwanja cha huu msikiti.
Tayeb. Kwa hivyo inshallah kama mathalan tumeamua kujenga
Naam.
hiyo kiwanja mtatuonesha, na alafu baada ya msikiti kuwa tayari inshallah huu tutaubomoa au tutautengeneza iongezwe madrasa ya pili kwa ajili pengine ikiwa kuna kama watoto 200 iwe sehemu moja wanawake moja wanaume.
Sawa.
Au unaonaje?
Sawa, inshallah.
Shukran, jazakumullahu khair.
صلوا على النبي.
Kwa yaini.
اللهم صل على.